Mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, hapa pembeni yangu niko na wasanii wanaofanya vizuri kabisa, vijana ambao wako katika tasnia ya Kaswaid, wanatambulika kama Big Family. Na tungependa kufahamu ni kwa nini leo wako hapa na kipi ambacho kimeweza kuwasukuma wao kuweza kufika katika usiku huu wa amani, usiku wa amani. Na salamu alaikum jamani.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako na wewe?
Kheri kheri kabisa.
Mambo mazuri?
Nashukuru Mungu.
Bwana, tukianza na kwako wewe, kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi huenda akawa kwa mara ya kwanza ndio anakuona hakufahamu. Hebu jitambulishe habibi, ili mtu apate kukufahamu.
Kwa majina naitwa Hassan Shame Mjaka, lakini kwa majina ya kisanii natambulika kama Bun Shame.
Bunshame. Na hapa habibi.
Naam, kwa majina rasmi naitwa Abdulatif Rajab, lakini jina la usanii najulikana kwa jina la Abu Darda Rajab.
Naam, Bunshame, tukianza kwanza kwa upande wako wewe tukizungumza, kwa nini ukaamua kufanya kazi kikundi? Kwa nini usifanye peke yako? Ni kipi ambacho kimekupelekea wewe ukaamua kufanya kazi kundi?
Kwanza ni love kwa sababu wenzangu ambao wanafanya nao katika kikundi tumetoka pamoja, yani since day one, kwa sababu nimesoma chuo kimoja na tumekuwa pamoja, yani katika ratiba za chuoni kulikuwa na siku ya Alhamisi ambayo kawaida yake huwa tunakutana vijana kwa ajili ya kumswalia Mtume. Sasa miongoni mwa wale vijana ambao ukisema bwana waimbaji kasida, sisi tulikuwemo, ingawa adui umri ametusababisha kidogo tumetengana tengana, lakini tuliobakia watatu tukajumuika tena, tukaona tuanze kikundi tuendeleze jambo hili.
Mashallah, mashallah. Alhabibi, hapa kwako wewe ningependa pia kufahamu ni kipi ambacho kimekusukuma ukaingia katika kundi la Big Family.
Big Family kama alivyosema mwanzo, sisi ni ndugu, tumetoka katika madrasa moja, lakini baada ya majambo kutawanyika tukaenda mbali, wengine alienda sehemu fulani kwenye vikundi tofauti tofauti, lakini baadaye tukaona kwa nini tusiunde jambo letu kwa watu ambao tumetoka katika madrasa moja, tukaona basi tuingie katika jambo letu, tulianzishe Big Family, ndio labda tulianzishe.
Naam. Mashallah. Kwa uchache kabisa ningependa kufahamu, na mpenzi mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia Thamarat TV angependa kufahamu, je, Big Family leo katika usiku wa amani wamekuja kama wageni kuja kuangalia burudani ama wamekuja kama waimbaji, ni sehemu ya burudani?
Kwanza watu wafahamu kwamba sisi tumekuja kama wageni, lakini pia tumekuja kujifunza, kwa sababu unapokuja sehemu kama hizi za michanganyiko ya watu tofauti tofauti, na ambaye ametualika ni mtu ambaye mkubwa na ana mkono wake mkubwa katika hafla hii. Kwa hiyo sio jambo la maskhara. Ilikuwa kama Mwenyezi Mungu angejalia sio mambo mengine mengine ya ratiba zetu za Big Family, basi huenda tungekuwa leo na perform, lakini kutokana na ratiba zingine tukapewa nafasi hii ya kuja kuhudhuria katika hafla.
Alhabibi, kwako wewe, hebu tuambie katika usiku wa leo ni msanii mgani ambaye amekushawishi leo wewe kuweza kufika hapo kasema hata lazima nifike la mada niende nikamwangalie fulani?
Kwanza kaka yetu alitualika Al-Akhi Khudam, binafsi love kabisa, nimekuja kwa ajili yake sana, lakini vile vile akhi nani Yahya Bihaki pia na wengine wote na nani al-akhi al-akhir, yani karibia wote, ila kikubwa zaidi ni akhi Khudam.
Mashallah. Mimi niwatakie tu usiku uliokuwa mzuri na muendelee kupata burudani za sauti nzuri na tuko pamoja. Asanteni sana. Hao walikuwa ni Big Family nyuma yangu, ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya Kaswaid. Wameweza kufika leo kuonyesha upendo, wamealikwa na wameweza kufika kuweza kuja kupokea kile walichokuwa.